Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
E bana, uhali gani ndugu mwanamichezo, karibu tuweze kukujuza habari mbalimbali za kimichezo zilizoweza kugonga vichwa vya habari siku hii ya leo kutoka hapa nchini Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na habari iliyoko hivi sasa bwana ni kuhusu klabu ya Young Africans baada ya kufunguliwa kuweza kusajili tena baada ya kuweza kufungiwa na FIFA, lakini pia kuweza kufungiwa na TFF, hatima yake wameweza kufunguliwa tena kuweza kusajili, kufanya sajili zote za ndani pamoja na nje. Baada tu ya kuweza kumuingiza Aucho katika mfumo wa TMS ambapo walifungiwa kutokana na sababu hiyo kutokuweza kumuingiza Aucho katika mfumo huo wa TMS. Baada ya kuweza kumuingiza basi FIFA wameweza kuwafungulia kuweza kusajili tena katika sajili za nje, lakini pia TFF na wenyewe wameweza kuwafungulia tena kuweza kusajili katika sajili za ndani. Sasa baada ya kuweza kufunguliwa bana, Young Africans wameamua waje na kishindo kikubwa na kuweza kugonga hodi katika klabu ya Kaizer Chiefs ya kule nchini South Africa. Hatima yake bwana, Young Africans wameona hapana, ngoja wawahi mapema kabisa kabla timu nyingine yoyote haijawahi kupeleka ofa yake katika timu hiyo ya Kaizer Chiefs kuweza kumtaka mchezaji ambaye ni hatari sana katika klabu hiyo ya Kaizer Chiefs, lakini pia ni mchezaji ambaye anategemewa sana katika klabu hiyo ya Kaizer Chiefs, ni kiungo maridadi kabisa ambaye Young Africans wamepiga jicho na wamemuona yule, wameamua wawahi mapema kabisa kabla klabu yoyote haijawahi kupeleka ofa yake. Na kiungo huyo bwana ni Ranga Chivaviro ambaye ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa sana, mchezaji ambaye anategemewa sana katika klabu hiyo ya Kaizer Chiefs. Young Africans wameamua watume ofa yao na wameweza kutuma ofa yao kuweza kumhitaji mchezaji huyo Ranga Chivaviro ili aweze kukiputa katika klabu hiyo ya Young Africans. Na hii itaenda kunogesha vizuri kabisa klabu hiyo Young Africans baada ya kiungo huyo Ranga Chivaviro kuweza kutua katika klabu hiyo ya Young Africans pale dirisha la usajili itakapoweza kufunguliwa, basi huenda tukamuona mchezaji huyo anaweza kusajiliwa na klabu hiyo ya Young Africans baada ya Young Africans kuweza kutuma ofa yao na ofa yao kuweza kukubaliwa na klabu hiyo ya Kaizer Chiefs. Huenda dirisha itakapofunguliwa tu, basi mchezaji wa kwanza atakayetambulishwa anaweza kawa ni Ranga Chivaviro, mchezaji ambaye ana performance kubwa, mchezaji ambaye analiputa kweli kweli boli. Hii itaenda kuweka ladha katika klabu ya Young Africans, lakini pia itaendelea kuifanya klabu ya Young Africans kwa imara na kuendelea kufanya vizuri katika baadhi ya mashindano mbalimbali. Lakini pia Young Africans hawajaishia hapo, wameona hapana, waweze tena kupiga hodi katika klabu ya TP Mazembe kumtaka Philip Kinzumbi kuweza kumhitaji mchezaji huyo ili kuweza pia kuweza kumsajili katika klabu hiyo ya Young Africans. Wameweza kutuma pia ofa yao katika klabu hiyo ya TP Mazembe ili kuweza kumtaka mchezaji huyo Philip Kinzumbi kuweza kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans. Young Africans wamecharuka na wameamua waweze kuchukua viungo hatari hatari ambao wanajua watakuja kuleta matunda katika klabu hiyo Young Africans na wataifanya Young Africans kuweza kufika mbali kabisa. Lakini vijana wote hao ambao wamechukua Young Africans ni vijana ambao bado ni wadogo dogo kabisa, vijana ambao wanachipukia, huku Ranga Chivaviro akizaliwa Novemba 21 mwaka 1992. Kwa hiyo unaona bado ni kijana mdogo sana, lakini pia ni mchezaji ambaye ana performance kubwa, ni mchezaji bado ana nguvu, ni mchezaji ambaye akija kukiputa katika klabu ya Young Africans atakuwa ameongeza nguvu kubwa sana, huku akikutana na Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua. Da, so poa. Young Africans itakuwa ya moto kweli kweli, ndugu wa michezo. Na sisi hatuna la ziada. Hiyo ni taarifa fupi ambayo tumesogezea siku hii leo kuhusiana na Chuma Ranga Chivaviro kuweza kusajiliwa na klabu ya Young Africans baada ya Young Africans kuweza kutuma ofa yao katika klabu ya Kaizer Chiefs na Kaizer Chiefs kuweza kuwakubalia. Asante sana, tukutakie siku njema.